أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، jambo la kumshukuru sana Allah tabaraka wa taala baada ya kisito kifupi kwa ajili ya khitamu ya Ramadhani na sikukuu yake, na hivi leo tunaendelea darasa yetu katika usiku baada ya salatul maghribi. Tumuombe Allah tabaraka wa taala kama alivyotuafikisha huko nyuma, basi tunamuomba tena tuwafikishe zaidi na zaidi katika kutuwezesha sisi kudumu katika darasa kama hizi. Lakini tunamuomba Allah tabaraka wa taala asitunyime kutupa mwisho mwema, na siku ya kiyama tumuomba Allah tabaraka wa taala atusogeze kuwa karibu na kipenzi chake mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya Rabbi, kuyafikia hayo ni kuishi katika ulimwengu huu hali ya kuwa umeturidhia, nasi tukifuata taratibu ambazo umetuwekea kupitia Qur'ani, maneno yako matukufu, lakini pia mwongozo wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye anatuelekeza namna gani dini tuweze kuitekeleza. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu katika mlango wa 95 ambao tunapewa tahadhari kubwa sana Waislamu ya kwamba watu katika jamii au wanadamu tutakuwa na mitazamo tofauti, tutazaa firaki, tutazaa mapote mbalimbali, lakini tunatakiwa tulazimike kuwa katika kundi moja tu lile ambalo alikuwa nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba wake. Hii ndio maudhui kuu ambayo tunayo hivi sasa. Tukiendelea katika kitabu chetu, tunapaswa kuanza ukurasa wa 225 kwa mujibu wa chapa yangu niliyokuwa nayo, lakini kwa sababu ya kisito kabla ya Ramadhani ni vyema tukarudi nyuma kidogo katika sehemu inayosema wa amma fi masail alfiqhi wal istinbat fakullun yajtahidu wa yastanbitu min ahli alilmi almuahhalin lilijtihadi wa qad yakhtalifuna fi wujuhati nadharihim Walakin la yabqauna ala al-ikhtilaf bal yarji'una ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, faman kana mahu dalilun tabi'uhu wa akhadhu biqawlihi wa taraku ra'yahum. Hadha madhhabu ahli sunna wal jamaa wa hadha alladhi arshadana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ilayhi. Akizungumzia swala zima la itikadi, kwenye masuala ya itikadi hakuna ikhtilafu. Ama katika masaili ya fiqh wal istinbat, istinbati kama tulivyozungumza ni kuchukua hukumu indirect, sio direct, indirect. Unaifahamu aya, hadithi, afu unatoa hukumu. Katika mazingira haya anasema fakullun yajtahid, kila mmoja anajitahidi. Wayastambit min ahli ilmi, na wanajaribu kutoa ahkami wale wanaozuoni almuahalina lijtihadi, ambao wanastahiki au wana qualification, wana sifa za kuwa na jitihadi. Si kila mmoja anaweza kuwa ni mjitahidi, hata ni watu maalum kwa daraja zao na elimu zao, basi hawa wanafaa kwa mjitahiduna. Kwa hiyo hao ndio tunaozungumzia katika masaili yale ya istinbat. Waqad yakhtalifuna fi wujuhati nadharihim, wanaweza wakatofautiana katika mielekeo ya mitazamo yao, wanaweza wakatofautiana katika ile mielekeo ya mitazamo yao, wanaweza wakatofautiana. Walakin la yabqauna ala alikhtilafi, lakini hawezi kubakia kwenye ile ikhtilafu. Bal yarji'una ila kitabillahi, bali wote wanarejea kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wa sunnati rasulihi, na kwenye sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faman kana maahu dalilu, ama yule ambaye atakayekuwa na dalili, tabi'uhu, wanamfuata, wa akhadhu biqaulihi, na wanaichukua kauli yake, wataraku ra'ayahum, na wote wanaacha rai zao, wanafuata kwa yule ambaye ana dalili, basi wanachukua na wanafuata. Hadha madhhabu ahli sunna wal jamaa, haya ndio madhehebu ya ahli sunna wal jamaa. Wa hadha alladhi arshadana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ilayhi, na hivi ndivyo ambavyo alivyotuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma an naqula, ama sisi kusema, utruku nnasa, waacheni watu, kullun ya'khudhu bira'yihi, kila mmoja wache aende na rai yake na anavyoona. Wa ikhtilafu al-umma rahma, na tunasema kwamba ikhtilafu katika umma ni rahma, kama yakuluna, kama wanavyosema. Fanaqulu, tunasema hadha batilun, hii ni batil. Allahu jalla wa ala yaqul, Allah jalla wa ala mtukufu aliyetukuka anasema, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka, hawatoacha watu kukhtilafiana ila wale ambao Mola wako mlezi Allah amewarehemu. Hud aya nambari 118 mpaka 119. Fadalla qawluhu, kauli yake Allah tukufu imeonyesha hivi, illa man rahima rabbuka, isipokuwa yule ambaye Mola wako mtukufu amemrehemu. Ala anna alladhina rahimahumullahu, kwamba wale ambao Allah amewarehemu, lam yakhtalifu, hawezi wakhtilafiana na akafika kwenye masuala ya mzozo. Wa ala anna ikhtilafa adhabun, na kwamba ikhtilafu ni adhabu, walaysa rahma, sio rahma. Arrahma lilladhina lam yakhtalifu, rahma ni kwa wale ambao hawajatofautiana. Wa in ikhtalafu, na kama watatofautiana, raja'u ila alkitabi wa sunna, wao watarejea kwenye Qur'ani na sunna. Wa akhadhu bisahihi, na watachukua kauli iliyokuwa sahihi. Wataraku alkhata'a, na wataacha kauli ambayo ni kosa. Hadhihi tariqatu ahli sunna wal jamaa, hii ndo njia ya ahli sunna wal jamaa. Amma an yabqa kullu ala ra'yihi, amma kila mmoja kubakia na mtazamo wake na rai yake. Wama qala bihi fulanun, na kwamba kila ambacho akasema fulani wa fulan na fulan. Falaysat hadhihi tariqata almuslimina, hii sio njia ya Waislamu. Hadhihi tariqatu ahli alahwai wa ahli shahawati, hii ni njia ya wale ambao wanaofuata matamanio, wanaofuata matakwa na self interest ya nafsi zao tu. Ahwa wa ahli shahawati, matamanio Wanaofuata rai na matamanio yao tu. Yatalammasuna ma yuwafiqu ahwaahum min alaqwali, wao mara nyingi sana wanang'ang'ania na kushika kile ambacho kinawafiki zaidi matamanio yao katika maneno. Yatalammasuna, wao zaidi wanashikilia na kugandamana na kufuata hasa ma yuwafiqu ahwaahum min alaqwali, kile ambacho kinachofuata matamanio yao katika maneno yanayozungumzwa. Wayuwafiqu raghabatahum, na kinakwenda sambamba na raghaba yao, matakwa yao. Wama yukhalifu raghabatahum yatrukunahu, na kile ambacho kimekwenda kinyume na matakwa yao basi wao wanakiacha. Kile ambacho kimekwenda kinyume na matakwa yao wao wanakiacha, hawakitekelezi. Ama kile ambacho kimefuata matakwa yao watakichukua na watakifuata. Tunasema kuna watu wanapenda zile sunna tamtam, sunna tamtam, kwamba hii sunna, lakini kwa sababu imefuata raghaba yake ataitekeleza, lakini sunna ambayo imekwenda kinyume na raghaba yake yeye anaiacha. Hivyo sivyo, wala sio sahihi. Dini ni kuifuata vile inavyotakiwa hasa. Mtume aliposema kuna mambo mtu akiwa nayo hayo yanampa wokovu mkubwa sana, mafanikio makubwa sana duniani na akhera, na mengine mtu akiwa nayo yanamdidimiza, yanamwangamiza duniani na akhera. Hapa duniani yatamfanya ni mtu ambaye haeleweki katika jamii yake, hapendezi, hachaguliki, lakini akhera ndo balaa zaidi. Fa amma almunjiyatu, ama yale yenye kumwokoa mwanadamu katika ardhi hii, fa khashyatullah fi sirri wal alani. Mtume akasema ni mtu kumwogopa Allah katika siri yake na dhahiri yake. Siri yeye na Mola wake tu, hakuna anayemuona, na dhahiri iko katika kadam nas. Kwa hiyo katika maeneo yote yeye anamwogopa Allah tabaraka wa taala, hafanyi hofu mbele za watu, hafanyi jambo kwa ajili ya Mungu mbele za watu, lakini ikiwa amejificha anafanya anavyotaka yeye, hafanyi hivyo. Yule hasa ambaye mwenye mafanikio, yule ambaye anamhofu Allah, ameonekana au hajaonekana, kajulikana au hajajulikana, muhimu kwamba yeye anajua Mola wangu ananiona, basi yeye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wal adlu fi ridha wal ghadab, kuwa mwadilifu katika hali zake zote mbili, ana furaha na hana furaha, amependa au hajapenda. Muhimu panataka busara, panataka uadilifu kwamba hapa inatakiwa ende hivi, basi atakwenda vile vile, hata kama nafsi yake imechukia, haipendi mazingira yale, lakini atatekeleza kwa sababu sheria inataka hivyo. Hawezi kuacha kwa sababu tu yeye sheria haisemi hivyo. Mara nyingi hapa upenda kutoa mfano nieleweke au pafahamike vizuri sana. Kuna mambo ya wewe na mwenzio, kuna mambo kama msimamizi pahala. Sasa wakati mwingine unaweza kuwa wewe msimamizi pahala, jamii inakutegemea, watu unaoongoza, lakini kuna watu wewe binafsi huna mapenzi nao au mmejenga nao chuki, lakini ndio kiongozi. Sawa ni katika msikiti au katika mtaa au nyumbani kwako mwenyewe. Sasa wakati mwingine unawezekana akakufanyia maudhi yule, mkakerana, mkachukiana au mkagomvi. Je, nisifanye uadilifu kwa sababu tu tumekerana kiasi ambacho akinipa salamu yake nisitikie au nisimpe salamu, au kuna haki yake ya msingi nisimpe tu kwa sababu tu huyu bwana ameniudhi, amenikera? La, dini haisemi hivyo na si mwongozo. Wala adlu fi ridha wal ghadabi. Mtume anasema hivi akifafanua vyema maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina lillah shuhadaa bil qisti, enyi mlioamini kuweni wasimamizi kwa ajili ya Allah. Ukiweza kuwa hivi, basi kila jambo utalifanya katika misingi ile ile, aidha umependa au hujapenda utafanya. Kuweni wasimamizi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shuhadaa bil qisti, nyinyi mkiwa ndio vielelezo, watu wanatambua kupitia nyinyi kwamba alislamu dinul adli, Uislamu dini ya uadilifu. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, isikupelekeni ugomvi na watu fulani mkashindwa kufanya uadilifu. I'dilu huwa aqrabu litaqwa, kuweni waadilifu, huo ndo ucha Mungu wa kweli. Na mifano tunapewa na wale wale salafu na salih, wema waliotangulia, namna walivyokuwa na namna walivyoishi, pamoja na utesi wao na watu fulani, lakini haikuwapelekea kupindisha sheria kwa sababu tu huyu ni mgomvi wangu.
Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu akiwa kiongozi, Amirul Mu'minina, khalifa wa nne, akiwa kiongozi wa mwisho katika jamii yake, anaongoza watu, lakini kuna nguo yake ilichukuliwa tena kwa hadaa na Yahudi, na Yahudi ni mahasimu sana katika Uislamu wetu. Kaiona kiongozi na ni rais, basi kama yeye hafati uadilifu, hafanyi kwa ajili ya Mungu, nafasi yake inatosha kumwambia njoo hapa, toa nguo hiyo nipe. Akaamrisha askari, chukua nguo yangu hiyo. Tosha kufanya hivyo, lakini hakufanya hivyo. Kamwita kibinadamu, kamuuliza kibusara kabisa, ambia hii nguo nahisi ni yangu kwa alama hii na hii na hii na hii na hii. Ambia hii si yako, hapana. Hii ni yangu, hapana, si yako hii. Yako kivipi? Hana maelezo. Akaipeleka si mahakamani, mahakama ipo na kadhi kamteua mwenyewe Shuraihul Qadhi kwenda mahakamani. Ameitwa Sayyidina Ali. Sheria inasema huyu anayeshtakiwa yuko mbali na tuhuma mpaka ithibitike. Kwa hivyo Sayyidina Ali, thibitisha kwamba hii nguo ni yako, kwa ushahidi tukubali, tuchukue nguo tukupe wewe. Sayyidina Ali anaambia hii nguo ni yangu, kataja alama zake yeye, sawa. Tunataka ushahidi, nani anayejua katika wanadamu kwamba hii nguo ni yako na kwa misingi ipi? Akasema mwanangu pekee Hassan ndo anaweza kuthibitisha kwamba nguo ni yangu. Kadhi akasema kwa fatwa yangu mimi hapa nilipo, mtoto wa kumzaa wewe hawezi kusimama kwa maslahi yako. La, ingekuwa dhidi yako tungemwambia asimame, lakini kwa maslahi yako wewe hapana. Kutafutie shahidi mwingine anayetambua ukweli kwamba nguo ni yako. Sayyidina Ali akawa hana ithibati nyingine baada ya mwanaye huyo kwa mazingira na wakati ule. Kwa hivyo kadhi ambaye kateuliwa na mwenye Sayyidina Ali akahukumu ile kesi kwamba kwa kuwa tumeshindwa kuthibitishiwa na mshtaki kwamba hii nguo ni yake, bado itabaki kwamba ni yake huyu mhusika. Kwa hivyo mahakama ikahukumu nguo ni yake Yahudi. Almuttahamu bari'un hata tathubuta ibanatu, anayetuhumiwa yuko mbali na tuhuma mpaka ithibitike kwamba ikweli nguo si yake. Kwa hivyo sasa Sayyidina Ali kesi imemaliza, aondoke ende zake. Naam, mbele ya mahakama kadhi kaondoka, huyu anakwenda katika harakati zake kama kiongozi. Lakini yule Yahudi pale sasa kuondoka hawezi. Kipi kimemzuia asiondoke? Amekuwa na masuala mengi afu hana majibu. Anayakini kwamba nguo si yake, hii ni nguo ya fulani, kamwibia katika mazingira si yajua yeye. Lakini kilichomshangaza na kikamfanya ameshindwa kuondoka ghafla katika ile mbele mahakama kadhi, nchi hii inaongozwa na huyu bwana Sayyidina Ali na hii nguo ni yake. Kadhi kateuliwa na Sayyidina Ali, lakini kadhi amehukumu kinyume na vile ambavyo vinavyofahamu mimi, na Sayyidina Ali ameondoka akaridhika na wala hakuwa na ugomvi na kadhi wake. Huyo kenda zake. Hili limempeni sana. Mwisho wa siku anainua sauti, anamuomba kadhi amuitie tena kwa mara nyingine Sayyidina Ali. Kadhi katuma ujumbe, Sayyidina Ali akaitwe. Hajaenda mbali, keshaondoka. Sayyidina Ali kwa kweli kuonyesha kwamba ile hukumu ameridhia. Alijua ni mtihani kwake, mtihani kwa kadhi, mtihani kwa Yahudi, lakini sana yeye na kadhi wake. Kwa hiyo anatakiwa kupasi, asifeli katika ule mtihani ule. Kwa hiyo ametoka pale alikuwa na ridhaa zote, hakuwa na chuki kwamba labda amuoneshe kidole machoni kadhi, we kadhi, na maana mimi huniamini mimi hivi nilivyo, kwa huniamini kwamba mimi hii nguo ni yangu mpaka nimekuja katika mahakama yako kadha kadha. Hakumuonesha kidole machoni, na kadhi hakumuogopa Sayyidina Ali kuhukumu, hukumu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo Waislamu wa leo, hofu zetu zipo kwa viumbe, si kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina amanu wa lam yalbisu imana bidhulmin ulaika lahumul amnu wa ulaika humul muhtadun. Wale walioamini halafu imani zao hawajazivika dhulma ai shirki, hao ndio wenye amani ya kweli. Ulaika lahumul amnu, hao ndio wenye amani ya kweli, wenye utulivu wa hali ya juu. Ukitaka kujithibitisha kwamba wewe hapo ulipo huna shirki, jiangalie nafsi yako inakuwaje. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, unakuwa na amani sana katika maisha yako, kwa sababu ulimweka mbele ni huyo, unayemhofu ni huyo, unayemtaraji ni huyo. Lakini ikiwa sasa unawatarajia wengine asiyekuwa Allah, Una hofu wengine sio kwa Allah. Wewe maisha yako ni maisha ya wasiwasi kila wakati, hofu za kwanza moja kwa moja. Sasa Waislamu wengi leo, sisemi wote, lakini wengi leo, najianza mwenyewe kwa nafsi yangu na nyiwe zangu, tunaishi maisha haya hofu kubwa, si kwa Mungu bali kwa viumbe. Kwa Mungu ipo, lakini tunashare na viumbe sio kwa Allah kuingiza hofu. Na ndio maana hatuna mafanikio, hatuna nguvu, hatufiki. Moja katika maana ya Ramadhani kwako wewe ni kukusogeza ujue ya kwamba anayepaswa kuogopwa ni Allah peke yake. Na ndio maana ile ibada ya funga Allah ametirika na zile aya, shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, amekwenda akasema mwisho wa zile aya, mwisho kabisa katika aya za funga anazungumza Allah tabaraka wa taala, walitukumilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna, ili nyinyi mumtukuze Allah tabaraka wa taala. Nini maana takbir? Nini maana kumtukuza Allah hapa? Wengi tutafahamu kwamba ile tukishamaliza mwezi ukionekana mwezi wa Shawwal, basi tukithirisha takbira vizuri, Allahu akbar, Allahu akbar, naam. Lakini maana hasa ya takbir, maana hasa ya takbir ambayo wewe umefikia, umeweza kuacha kula na kunywa katika mchana yote ya Ramadhani, kula yako ya halali, kunywa yako ya halali na mengine mengi ya shahawati ya halali umeweza kuyaacha. Inafika magharibi, unatafuta maji pengine huyaoni au chakula hukioni, na wewe umeshinda kutosima hujala kitu. Basi kitendo kile kinakujengea imani kubwa kujua, da, mimi kumbe bila Mungu sina maisha. Utajiri wangu hauna chochote kama hakuna Allah. Allah ndo alileta maji, Allah ndo ameleta vyakula hivi, akiamua kuzuia maji na vyakula, mimi ndaishi vipi? Ile inakujia automatically kumtambua Mola mtukufu. Ni hofu kwamba Allah pekee ndiye anayefaa kwa upande wa muumba, ndo mmiliki wa kila kitu. Sasa wewe mwisho wa siku sasa umtukuze Allah tabaraka wa taala, umuone mkubwa kuliko chochote kile. Kama kuna kiumbe mwanadamu wewe unamuona ni mkubwa, basi ujue Allah ni mkubwa kuliko huyo. Kama wewe unaona dunia ni kubwa kwako wewe, basi Allah ni mkubwa kuliko dunia, kwa sababu ndiye aliumba dunia. Kama unaona mali wewe ina nafasi katika maisha yako, basi jue Allah ni mkubwa kuliko mali, kwa sababu ndiye aliumba mali kuletea wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa viumbe wajenge hofu kubwa kwa Allah, mapenzi makubwa kwa Allah, matarajio makubwa kwa Allah kuliko viumbe wote. Wafikie hapa. Kwa hiyo matamshi, lakini ndani ya nafsi zao wawe na imani hii, na ile ndio itapatikana tashkuruna. Tutaishi katika maisha haya kuyafanya ambayo Allah anayataka na kuyacha ambayo Allah hataki. Hii ndio maana ya shukrani. Al-lisan athanau ala lisani wa radu bil jamili, ni kwa maneno yako utamshukuru Mungu, lakini pia matendo yako yaonekane kama wewe unamshukuru Allah kufanya yale ambayo Allah ameyataka. Kwa hivyo ukiishi katika maisha hayo ni wazi kwamba wewe sasa uko vyema, lakini kama una shirki, maisha yako ni hofu kwa viumbe. Ndivyo ilivyo leo. Kimuona tu askari ghafla hivi, au umevamiwa na mtu usiku, pengine kama vyote kavyokuwa, sasa wewe huna amani tena kabisa, hofu imekuandama, hujui chochote. Au kimwona nyoka kapita, nyoka tu apita, apita bab, basi huna raha tena na maisha. Nyoka kaumbwa bwana, kaumbwa na Allah tabaraka wa taala, hana mamlaka, hadhuru wala nufishi ila kwa idhini ya Allah. Hulielewi hilo? Lakini sisi hofu yetu ni kwa viumbe, si kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini kama tumejenga hofu hasa kwa Allah basi. Kwa hivyo kadhi alikuwa na hofu kwa Allah, Saidina Ali alikuwa na hofu kwa Allah. Wameweza kudhibiti nafsi zao, kudhibiti raghaba zao, kudhibiti shahwa zao, kwa sababu wanamhofu Allah tabaraka wa taala. Yahudi akanyoosha sauti yake pale, akaambia, Bwana, nimekwambia mimi mwite huyu bwana, nataka kusema kauli hii ifuatayo mbele yako wewe. Hii nguo unanionayo ambayo Bwana amenishtaki, naomba niwe radhi na nisamehe sana, nimemkosea sana na nimempoteza muda wake mkubwa, lakini naomba nisamehe, hii nguo si yangu, ni yake yeye. Na akataja alichukuaje, kaisema pale. Mwisho siku naomba aipokee nguo hii, kama kanisamehe basi nguo aipokee na irejesha. Bwana kairejesha, kwa impokelewa. Mwisho wa siku Yahudi hakika alishindwa kustamili, moyo wake ulilainika, Akaifuata haki, akasema hii ni haki kweli, Uislamu dini ya haki. Kadhi, kiongozi mkuu, wamethibitisha Uislamu dini ya haki. Kunu qawamina lillah shuhadaa bil qist. Yahudi akasilimu pale pale. Muislamu, hakika Ramadhani yetu hii tuliyokuwa nayo, ili ionekane kweli Ramadhani yako umekubaliwa Muislamu, matendo mema yote ulikuwa ukishiriki katika Ramadhani yako tuyaone ukiyafanya katika miezi siku ya Ramadhani. Kama ulikuwa unaamka usiku, unasoma Qur'ani, unatoa sadaka na mengi ya kheri unayafanya, yale siku ambayo yanafanyika Ramadhani, yanafanyika miezi yote, lakini umejifunza zaidi katika mwezi wa Ramadhani, basi endelea kufanya katika miezi mingine sio kwa Ramadhani. Lakini kaifia ya kufanya pia iwe tofauti. Nini? Fanya kwa ajili ya Allah, kun mukhlisan, fanya kwa ajili ya Allah. Lakini tatu, tuone athari ya haya matendo, athari ionekane. You have to change totally your behavior. Badili tabia zako. Jamii itaelewa, itafahamu, itavutika kwa tabia ulizokuwa nazo wewe. Ama ukavaa vivazi vizuri, kanzo mashallah, kofia kila wakati, hivyo vibadilishi suluku ya watu. Lakini muamala na tabia za mwanadamu zilizofanya watu wageuke, wajue da, hapa ndipo. Kwa hiyo tabia zetu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tabaraka wa taala habadilishi yalikuwa kwa watu mpaka watu wenyewe wachenji yalikuwa katika nafsi zao wenyewe. Kwa wenzetu waliweza kuathiri jamii zao na watu wagumu wakaweza kuingia na Uislamu, si jinginelo, ni matendo yao waliokuwa nayo, ni tabia zao walizokuwa nazo wao, kuweza kudhibiti nafsi zao wakaishi katika maisha ambayo Mungu anataka, waliweza kufanikiwa. Na sisi hivi ndivyo tunatakiwa tuwe, tunamfuata Allah na mtume wake na wema waliotangulia. Kwa hivyo matatu yenye kumwokoa mtu, al-adl fi ridha wal ghadab, lakini walqasdu fi al-faqr wal ghina, kuwa tayari kwa ajili ya Allah katika hali zote. Unacho huna, basi wewe umtii Allah. Usimtii Allah kwa sababu huna, ukiwa nacho na mwasi. Vyote hivyo wewe kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Yeye ndo anayekupa na yeye ndo anayezuia, hakuna mwingine, ni yeye. Matatu yenye kuangamiza, fa amma almuhlikat fashuhun shadid wa hawa'u muttaba wa ijabu almar'i binafsihi, ubakhili uliopita mpaka, uchoyo, lakini pia matamanio kuyafuata. Tatu, kujiproud, kujiona kuliko mwenzio. Haya mambo yanaharibu. Tumejifunza katika Ramadhani tuyaache, tuje kwenye haya matatu, tuyaache haya matatu. Uislamu tukiweza kuyaishi maisha hayo tumefanikiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo tukirudi katika kitabu chetu, wanapenda zaidi kufuata ile ambayo yanawafiki matamanio yao na inakwenda kinyume na matamanio yao wanayaacha. Walau qala bihi al-imamu, hata kama amesema hivyo imamu alladhi ambaye yakhudhuna biqawli, wanachukua kauli yake, yani la yakhudhuna min aqwali al-aima wal ulama, hawachukui kwenye maneno ya maimamu na maulama, ila mayuafiku raghabatihim, isipokuwa wanayechukua ile ambayo yamekwenda sambamba na raghaba zao, matakwa yao. Wa amma ma yukhalifu raghabatihim, ama yale yote ambayo yamekwenda kinyume na matakwa yao, fa innahum yarfudunahu, wao daima wanayaacha, wanayakanusha. Yarfudunahu, wanayakanusha, hawataki, wanayaacha. Fahadha dalilun, hii dalili ya wazi, ala annahum yattabi'una ahwaahum, kwamba wao wanafuata matamanio yao. Fama wafaka hawahum akhadhu bihi, yaliyowafiki matamanio yao wanayachukua. Wama khalafa hawahum taraku, na yaliyokwenda kinyume na matamanio yao wao wanayaacha. Wala haula wala quwwata illa billah, hakuna mwenye kuwezesha jambo, hakuna ujanja wa kufanya jambo wala nguvu ya jambo kulifanya, ima la kheri kulifanya wala shari kuliacha, illa billah, ila uwezesho na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitaka ufikie huko, acha kibri, acha jeuri, jitupe kwa Mola, basi Allah atakupa taufiki, utaweza kuyafanya hayo. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa hadha huwa alladhi yunada bihi al'ana fi suhfi, na haya ndio ambayo yanalinganiwa sana katika magazeti, fi suhfi, katika magazeti, wal majallat, na majarida mbalimbali, Wanadawat, na katika vikao mbalimbali, walmutamarati, na katika mikutano mbalimbali, fil ghalibi, mara nyingi sana, wa fil fadaiyati, na vijiweni, kwa maana sehemu zisizokuwa rasmi. Yurawijuna alkhilafa, watu wanaeneza khilaf. Yurawijuna alkhilafa, watu wanaeneza ile khilafu. Wayaquluna, wanasema nuwassi'u linnasi, sisi tunaeleza haya ili tuwape uwanja mpana watu. Bimadha nuwassi'u linnasi, kwa kipi au kwa jambo gani sisi tunawapa uwanja mpana watu? Bitarki kitabi ya sunna, eti kwa kuacha Qur'an na sunna. Watu wanaeneza khilafu ambayo haina, kuna khilafu zingatiwa, zingine hazingatiwi bwana. Khilafu ambayo inaonekana haina dalili, mtu kasema tu, hata wewe vipi, kama hana dalili hiyo khilafu haizingatiwi. Kwa hiyo watu wanaeneza khilafu, wanasema wanakusudia kuwapa uwanja mpana watu, wigo mpana, kashindwa ile atafanya hili kwa nafasi yake, wanatoa hoja hizo. Sasa Sheikh anasema bimadha nuwassi'u linnasi, kwa jambo lipi au kwa kitu gani sisi tunawapa nafasi, tunawapa uwanja mkubwa watu? Bitarki kitabu ya sunna. Sheikh anasema kwa kuacha Qur'ani na sunna. Basi watu wanaacha Qur'ani na sunna ili kuwapa uwanja mpana zaidi. Wadhahabi ma'al aqwali, na kwenda pamoja na maneno ya watu, allati ambayo ahluha laisu maasumina, wenye maneno hayo si maasumina, maanake si mitume hao, ni wanazuoni basi ambao si maasumina. Kwa wanakwenda na maneno ya hao tu aina hiyo. Yukhtiuna, ambao hao wanazuoni wanaweza wakakosea, wayusibuna, wanaweza wakasibu wakapatia. Hasa wao ndo wanakwenda huko, wanaacha Qur'an na Sunna, wanaegemeza huko. Wahum yanhaunana an nakhudha min aqwalihim illa ma wafaqa dalila, na hali ya kwa wao wanazuoni hao sisi wanatukataza kuchukua kauli zao isipokuwa kauli ambayo imewafiki dalili, wanatuambia hivyo. Wahum yanhaunana an akhdhi aqwalihim, na wao sio tukataza tusichukue kauli zao, idha khalafat dalila, ikiwa kauli zao zimekwenda kinyume na dalili, sasa tusizichukue, tuziache, wanatuambia hivyo. Fahadha amrun yajibu maarifatuhu, jambo hili ni wajibu kulitambua. Fahadha amrun yajibu maarifatuhu, jambo hili ni wajibu kulitambua. Lianna nasa alyawma, kwani watu leo, ibtulu bihaulai, wamejaribiwa sana watu wa aina hii, alladhina ambao yulabbisuna ala nnasi, wanawachanganya watu. Watu wa aina hii, watu wengi sana wamejaribiwa kupitia mazingira au maeneo kama haya. Faqauluhu, tamko lake, wa'lam, tambua, anna Rasulullah sallallahu qala, mjumbe wa Allah kasema, sataftariqu ummati ala 73 firqa, umati wangu utatofautiana makundi 73, kulluha fi nnari illa wahida, yote hayo ni motoni isipokuwa kundi moja. Hadha alhadith sahihun bimajmu'i turuqihi, hadithi hii ni sahihi kwa kuzikusanya njia zake zote, yani kwa maana ya kwamba hadithi hii kuna watu wanaidhoofisha katika baadhi ya maeneo na kuna wengine wanasema ni sahihi. Sasa Sheikh anasema hadha alhadith sahihun bimajmu'i turuqihi, hadithi hii ni sahihi tukikusanya njia zake zote ambazo zimekuja kwa pamoja tutapata usahihi, lakini kama utakwenda kwa njia moja tu basi kuna fihi nadhar katika hadithi hiyo. Wa riwayati alkathira, na riwaya zake nyingi. Kad kharajahu al-aimma, wamefanya takhriji hadithi maimamu, wattabau wa athnau alayhi, na wakasifu. Walwaqi yusaddiquhu, lakini Sheikh anasema uhalisia wa mazingira unathibitisha hilo. Haithu akhbara sallallahu alayhi wasallama, kwa hali ambayo ametoa taarifa mjumbe wa Allah, ana hadhihi al-umma al-muhammadiyya, umma huu ummati Muhammadi, anna hadhihi al-umma al-muhammadiyya, umma huu umma muhammadiyya, al-muhammadiyya so muhammadiyati, sataftariku ala 73 firqa, kwamba umma utatofautiana makundi 73. Wa hadhihi usulu alfiraqi, na hii ni katika misingi ya makundi. Wa hunaka akthar min hadhihi alfiraqi, na pia kuna zaidi ya makundi haya, lakini hadhi usuluha, hii katika ile misingi yake. Kulluha fi nari, yote katika moto. Sheikh anasema tukichukua kwenye misingi tutapata hesabu hiyo. Kwenye misingi Lakini kama utakuja kinyume na misingi basi utakuta zaidi ya hapo. Kwa yule ambaye anahesabu akasema pengine taasisi zilizokuwepo hizi kuna taasisi ya watu gani watu gani, shekhe anasema kwenye misingi, sio kwenye furuati. Kama kwenye furuati ni zaidi ya 73, ama kwenye misingi tunapata idadi ya makundi 73 kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullu wa finari, yote motoni, yani 72 kullu wa finari, makundi 72 yote motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja, wa hiya thalitha wa sab'una, na ni kundi 73, wa hiya man kana ala mithli ma kana alayhi rasul sallallahu alaihi wasallam, na lile ambalo alikuwa nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake. Fahadhihi najiyatu minan nari, hii ndilo kundi ambalo litakalookoka na moto wa Jahannam. Walidha, kwa ajili ya tusamma alfirqatu najia, ita kundi lililookoka. Wayusammauna ahla sunna wal jamaa, na wanaitwa ni ahlu sunna wal jamaa. Wa maadahum fa mukhalifuna, walio kinyume na hao hawapo kinyume. Mutawaaduna binari, hao ni wenye kukemewa au kuaidiwa na moto. Faminhum man yadkhulu an-nara bikufrihi, wako katika hao wataingia motoni kwa sababu ya ukafiri wao. Wa minhum man yadkhulu an-nara lifisqihi, wengine kwa sababu ya ufasiki, tusio ukafiri, ufasiki. Wa minhum man yadkhulu an-nara limaasiyati, na wengine wataingia motoni kwa sababu ya maasi yao, kwa maasi mengi zaidi kuliko matendo mazuri. Laisu sawaan fi dukhulihim nara, hawako sawa sawa kuingia katika moto wa Jahannam. Fanayadhu billahi min dhalika. Fala yukhadhu min hadha alhadithi anna hadhihi alfiraqi kulluha kafira, haichukuliwi katika hadithi kwamba yote haya makundi ni makafiri. La, haichukuliwi hivyo. Shekhe anazungumza qauluhu wa hiya aljamaa, nayo ni jamaa. Aljamaa man kana ala alhaqi, jamaa ni yule wale ambao katika haki, walau kana wahidan, hata kama ni mmoja. Hadha wal jamaa, huyu ni ndio jamaa. Amma alkathratun, ama wingi, wahduha, wahdaha, peke yake, wahduha, wahdaha, peke yake, fala tadulu ala alhaqi, haionyeshi kwamba ni kwenye haki. Qala taala, Allah anasema wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, na ikiwa utawatii wengi katika ardhi basi watakupoteza katika njia ya haki. Al-An'am nambari 11. Wa qala taala, pia Allah mtukufu amesema wama aktharu nnasi walau harasta bimuminina, na si wingi miongoni mwa watu hata kama utafanya pupa kiasi gani watakuwa ni wenye kuamini. Wengi wamekuwa ni wagumu sana katika kheri na katika haki. Surati Yusuf aya nambari 103. Taib, anasema wama wajadna li aktharihim min ahdin, na hatukuwakuta wengi wao ni wenye kutimiza ahadi. La, wa in wajadna aktharahum lafasqina, lakini kwa hakika wengi tuliwakuta ni katika wale mafasiki. Wa in wajadna, in mukhaffa min thaqil, kwa maana hakika tuliwakuta ni wenye kutoka, ni mafasiki wenye kuiacha haki. Al-Araf aya nambari 102. Falaysat al-ibra bil kathra, mazingatio sio wingi. Yani sio kaona mko kidogo kasema sisi tuko katika haki. La, mazingatio sio wingi. Al-ibra biman kana ala al-haqi walau kanu qalilina, mazingatio ni wale waliokuwa katika haki japo kuwa kidogo. Walau kana wahidan, hata kama ni mmoja, fa huwa al-jamaa, basi hilo ndio jamaa yenyewe hiyo. Usije ukasema ukaacha haki kwa sababu uko peke yako, hatu kwa wawili au si wengi, ukasema hai si haki. La, haki haizingatiwi kwa wingi wa watu, kwa sababu Allah anasema wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka, watakupoteza hao an sabila, na njia ya Allah tabaraka wa taala. Qauluhu qila man hum ya Rasulullah, nani awe mjumbe wa Allah? Qala ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ma ana alayhi alyawma wa ashabi, haya ambayo ninayo mimi leo, hivi ambavyo niko mimi leo na masahaba wangu, hao ndio wanaotakiwa kuwa hivyo. Hadha huwa altariqu sahihi, ndio njia iliyo sahihi. Man kana ala ma alayhi rasul sallallahu alayhi wasallam fa huwa aljamaa, yote yule akiishi kama vile alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu na maswahaba wake, basi huyo yupo katika jamaa, yani yupo katika haki. Ndugu zangu, baada ya maelezo hayo ya mwandishi wa kitabu, mimi na saa zangu kwa nafsi yangu na kwa kuwe Muislamu, kwa hakika zama tunazoishi leo sisi Waislamu zimekithiri sana fitna, Na chanzo ni pale ambapo palipoanza kutokea fitna iliyochochewa na Mayahudi kwa Waislamu, wakaanza kugombana maswahaba wakati ule. Pale chance ilipatikana kwa maadui kuingiza yao mengi sana na kutengeneza mafiraki mengi katika maeneo yale. Hapo sasa hadithi zikachanganywa, watu wakatia hadithi nyingi zisizo, lengo lao tu ni kutaka kuwababaisha Waislamu na kuwatia katika tafrani. Na hiyo ndio chanzo mpaka leo kumekuwa kuna firaki nyingi sana. Lakini wanazuoni wetu wametueleza ili kutoka katika mtihani kama huu. Siku zote unapokumbana na kisa au historia, tarehe, sehemu ambayo wameizua na kutia maneno yao, watu wengine wanatafsiri aya, wanatafsiri hadithi kupitia tarehe. Kwa hiyo ufahamu wao ni kwa sababu ya tarehe, na kwenye tarehe kwa kweli kumedanganywa sana, kwa sababu hakukuwa na udhibiti kiasi hicho. Ila wako wanazuoni ambao wamejitahidi sana katika tarehe kwa kudhibiti, kwa wakati vipimo vyetu ni hivi: ukiona lolote katika historia ya Kiislamu ambalo linasemwa lakini haliko katika uhalisia, kwa maana gani? Ukiona kauli yote inasema vibaya maswahaba, basi historia hiyo Muislamu haraka sana iweke pembeni, sio sahihi. Kama wa kuwasema vibaya, basi angewasema Allah kwenye Qur'ani na angewasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa Qur'ani haikumsema Mtume sema hakufafanua, hakumweleza, basi ama yule ambaye aliyevushwa na Qur'ani, aliyevushwa na Sunna, huyo sawa sawa. Kwa ukiona historia imeelekea kumili katika maeneo hayo, basi hiyo sio sahihi. Rudi kwenye msingi wa kweli, Qur'ani na hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika hadithi hizi sasa ziko hadithi ambazo zimechanganywa, si kweli, zimetiwa na watu kuzisingizia kama ni hadithi sahihi, lakini wanazuoni wamejitahidi katika zama hizi kupembua hadithi na kutaka kutafuta ukweli. Ukiona hadithi inapingana wazi wazi na aya ya Qur'ani, inapingana wazi wazi na akida ambayo imezungumzwa na Qur'ani, hadithi hiyo sio sahihi. Na hapa ndipo walipata watu penyo, wakachukua na wakajenga mafiraki na madhehebu katika njia kama hizo. Alhasil Muislam, mimi na wewe ambaye ni watu wa kawaida hatunaweza kuchambua mambo kwa undani, basi kawaida sasa mfuate, msikilize mwanazuoni akueleze. Ikiwa Qur'ani amekupa aya, amekupa hadithi, na ukatafuta kwa watu watatu ukaona mzungo ni huo huo, basi shehe kamata, kinyume chake utakuwa na udhuru mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ukasema ubakie tu, basi mtihani mkubwa. Lakini kubwa zaidi Waislamu, tusome, tusome tabu kusoma. Kaa katika jilsa za kheri kama hizi, wallahi utafunuka na mengi utatambua, utapata kujua njia. Na muombe sana Allah, Allah ndiye anayekuongoza kwenye haki, kwa sababu unamuomba kwa uchungu na unatamani kujua haki, basi Allah atakuongoza katika hilo. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, kwa fitna hii iliyokuwepo tutoe katika misingi ambayo sio kwenda kwenye misingi iliyokuwa sahihi. Ya Rabbi, alkitabi wa sunna, tawafana wa anta radhi anna, tawafana wa anta radhi anna birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khair.